Nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa la mentali. Nimetokea
Hapo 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 simamisha.
nikapendwa na demu mkale.
Oh, Afidi. Mnaujua mzigo wake dada?
Sasa Dashi, mizigo tumepakia mingi, mimi sijui mzigo gani hapo.
Ka bwana wewe, humu tumepaka mizigo mingi. Tusho yote baba ndo paka juu mzigo wake upo wapi? Sisi tumuulize mwenyewe mzigo wake upo wapi bwana wewe?
Ila hapo mnahangaika nini kwa juu jamani?
Ah, sasa ndio mambo ya kusema. Ah.
Oh, kwa hiyo sisi tunatia katika gari au?
Ah, bodaboda naona ni rahisi zaidi, gari nitachelewa.
Ah, poa basi twenzetu. Sasa sister, kama ulivyosema kwamba bodaboda itakuchelewesha, nani gari itakuchelewesha, kwa hiyo cha msingi hapo angalia bodaboda yote ili ikuwaishe safari yako.
Haina shida, ila naweza kujua jina lako?
Unaweza tu kufahamu, naitwa Dash 9.
Oh, Dash 9, jina zuri.
Ah, jina zuri wapi majina ya kulisi haya? Hamna jina la kulisi likawa zuri bwana.
Unaonekana utani wewe, lakini haina shida. Unaweza ukanipatia namba yako?
Namba yangu kichwani sijaikalili, ila ngoja niwashe hapa simu yangu kwanza. Nani simu hizi bwana, hizi zinasumbua sana hizi. Nisubiria kidogo. Simu yangu mimi imezima, kwa hiyo ngoja na sijazikalili kichwani namba zangu, aende kwa marafiki zangu pale wakanigie namba zangu, wakaniandikie mara moja.
Okay, basi wahi, unajua tena muda wenyewe.
Wewe kutoka muda ule mwana kutoka hapa kuchukua mademu huko na kuna mzigo huko mpaka sasa hivi ba. Ah.
Sema naye anazingua Dashi bwana. Toka muda wewe si unamsubiri yeye, si hapa tushachoka kukaa. Nimegemu huo.
Ba, naye bwana nini babu wewe mizigo miogo yote ile babu.
Basi mbona kama anakuja wewe hapo?
Ah. Siku hapo ndo kunyanja nyewe huyo.
Ngua kweli mwanangu, toka muda unamsubiri yeye. Mimi leo kija nakorofishana naye maana hawezi kutuletea mazingira kama haya hapa.
Naye bwana ugomvi jaa huu, ugomvi jaa huu ba.
Ah. Ndo kila siku ndo kawaida yake huyo.
Ah. Ah, ugomvi ba bwana wewe majaa huu.
Sema kadaba mwanangu.
Oa masela.
Dashi unazingua.
Ah.
Basi achana na hayo kwanza jamani.
Ah.
Mwanao vipi bwana wewe?
Vipi?
Nyinyi kila siku lawama.
Kakongeza hela.
Tulieni kwanza basi.
Eh.
Sasa masela, yule dem pale akasema anataka namba zangu. Lakini sasa mimi namba zangu sijazikalili kichwani na simu yangu hapa mizima. Kwa hiyo naombeni mnigie simu yenu mara moja bwana, nikampe namba zangu mara moja.
Ba bwana wewe mwanamke yule akitajiri namba zako za nini? Ah, nataka kuongopeana bwana.
Kashaanza na yeye.
Ah.
So wewe namba ule umpe unadhani atakutafuta yule. Unavyomuona shepu ile atakutafuta wewe Dadashi.
Muongo, muongo.
Anazingua naye.
Oa semeni la uhakika basi. Msianze kunijadili sijui nini nini. Sasa
Ah, mimi bwana Dashi, mimi simu yangu bwana nimeiacha leo, sijakuja nayo bwana.
Ba.
na wewe Makonde Mauya.
Ba bwana wewe bwana simu yangu mimi nakuja kwenye mishe kuforce ni bebe simu. Ih.
Basi wana fresh.
Vipi?
Sasa wale wenyewe wote wanazingua simu zao, sisi zimezima chaji, sisi kwa mafundi. Ila kuna mwanangu sana yupo hapo kati hapo, ngoja nikachukue basi namba mara moja.
Haina shida, usichelewe.
Hapo wewe unaweza ukaanza kuita boda boda hapo, chap na kuja. Sawa. Mambo.
Poa.
Mzima.
Niko poa.
Upo?
Fresh.
Nasikia umeleta boda hapa tunaenda.
Na mzigo wangu hapo.
Unaenda wapi mzigo?
Hapo kati hapo.
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे, ए जिंदगी ना जला हाथों को यूं छूने दे। कोई खुशी किस्मत ने यूं छोड़ा हमें, शीशा बना के तोड़ा हमें। जख्मों से है सांसें भरी, जख्मों को तोड़ा सीने देना, जीने देना, जीने देना, जिंदगी तू जीने देना।
Wa mwanangu dada. Wewe chinga. Chinga ushalala?
Ah bwana mimi lala bwana. Ah.
Choka sana mwanangu. Leo umepiga jicho bwana.
Oa chinga, umelala umeoga?
Ah bwana mimi kazi nilizofanya leo bwana. Ah mimi kuoga bwana. Ah na nani? Ah.
Alafu sema yeye chinga yeye kila siku tabia yako na unakuja humu uogi unalala hivyo hivyo. Sasa sijui shida nini mwanangu. Yaani leo siku unajua leo dashi siku ya pili hajaoga leo.
Yaani wewe oga babu.
Ah.
Sasa mimi mazingira yao sio kama tunalala hivyo tena.
Ah, wachinga unazingua babu.
Mambo ya kuchunguzana bwana toka lini? Ah ah.
Ah, sasa ndo mkaoga. Ah, ndo maana wapate watoto wakali hapa. Au si ndo maana tupate watoto wakali kwa sababu gani?
Ih, chinga.
Hatuogi.
Anakumbushia nini? Anajiona leo kaopoa mwanangu huyo.
Ah bwana demo atakutafuta.
Akutafute demu yule. Wewe kwa mwanangu dashi unajipa imani kwamba demu yule atakutafuta atakucheke.
Mtoto kwa nini nilimwambia kwamba nipe namba zangu?
Ah, zile bahati zinatokea na sasa unajua anakupigia nani unaonesha hivi?
Sina mbangeni ile.
Huyu sema chinga una ile limbukeni. Ah, pokea tusikilize nani.
Halo? Za saizi? Sogea huko. Ndo mimi Dash. Yule mdada ambaye nimekupa namba.
Sio.
Nakumbuka. Umefika salama lakini.
Bale Mungu.
Sawa. Kwa Nathan.
Sema mwanangu chinga sauti nzuri. Eh?
Oa, kwa Nathan unapajua?
Kwanza ni kule kule bondeni kule.
Wana kule klabu.
Basi tukutane kesho eh? Sawa.
Ah bwana wewe siamini.
Siku mwema.
Ah, kampigia kweli mwanangu doku.
Sawa. Mimi nakwambia mimi hamuniwezi.
Huyu umesikia chinga?
Hamuniwezi.
Huwa anatuongopea. Sio kweli kwa kumpigia.
Nakwambia hamuniwezi.
Bwana huyu kujua na furaha hapa kuwapiga wenzie. Ah.
Nisikilizeni kwanza. Wewe sauti hujasikia?
Kwa ndo yeye kweli.
Cha msingi tukiamka twende kwa Nathan.
Eh.
Tuoge vizuri na tusivae zile miguu yetu ile.
Kwa kesho mwanangu mtoko chinga, kesho mtoko.
Twende kwa Nathan.
Ah kwenda wapi bwana wewe muongo? Ah.
Chinga, wa Makonde wenzako sifa yao kula panya tu, sio ubishi.
Ah saka tutaona.
Twende.
Kwa kakwambia saa ngapi kesho?
Kwani kesho mbali? Bwana wewe kwani kesho mbali?
Mimi ameniambia mida saa 5:05.
Zali la mentali limetokea wakati mimi nanja nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa.
Mazingira haya baba mazuri. Ii, kunoga kunoga. Sikuzani kanitakuja mazingira kama haya. Asi ndo hapa nasemaga kilabu.
Hapa ndo klabu hapa.
Ah.
Hapa lazima pawe pazuri. Bachinga. Mashimo ya panya huwezi ukayaona hapa.
Ah, hili si chinga hili.
Mashimo ya panya uyaoni hapa.
Sio kawaida tu vitu kama hivi kuingia mwanangu chinga. Kila siku sisi kawaida tu.
Vipi?
Freshi.
Habari za toka jana?
Shega tu, tunamshukuru Mungu.
Hebu achaga uni bwana. Shega ndo nini?
Basi niseme basi poa.
Okay, haina shida, nimekuelewa. Kampani yako ile pale.
Zile kampani zangu hizo. Wale ndo masela yani damu damu.
Sawa, nimekuelewa. Tunaweza kwenda kuketi pale, tukatulia, tukapata mbili tatu. Au
Basi poa.
sawa. Waelekeze wenzio twende ndani.
Oa Fidi. Njoo, njoo wangu. Wanakuja wanamsana wana tabu.
Eti inapendeza. Mnajitenga mbali jamani, tuingie mtupitie hata mbili moja tatu hivi.
Da, shemeji, si watu wengine hatujawahi kuingia sehemu kama hizi, kwa hiyo tunaogopa ogopa. Alafu ukiangalia vipato vyetu wengine kuingia sehemu kama hizi tunaogopa, hatuna hela.
Ka bwana wewe. Ii, kukaribisha soda tu ndo shemeji umeamba kama shemeji wako. Ah bwana wewe. Ii.
Basi unavyotaka wewe chinga, mimi sio shemeji yangu, shemeji yako wewe.
Sawa, sawa.
Acheni kuzozana jamani.
Ah, huyu chinga naye kazidi huyu.
Ah, tatizo nyie naonekana maokoto wanawasumbueni.
Kuzini nini?
Msiwaze.
Eti oh, hatunywi soda, hatuna hela.
Tulieni hivyo hivyo.
Ah bwana wewe.
Mimi na tuliaje basi.
Ah, tunapata mbili za baridi. Kuweni na amani.
Bwana wewe. Ah.
Twendeni.
Ka.
Tunaweza kwenda.
चांद आसमान पे लगता है क्यों, खंजर है दिल में धरा। पल पल हर एक पल सहमा है क्यों, हर लम्हा क्यों है डरा। चांद आसमान।
Naam.
Unajua nini nimekuitia?
Hapana, sijajua.
Samahani kama nitakukera.
Bila samahani.
Nakuhitaji katika maisha yangu. Umenivutia sana tena sana.
Unanihitaji kwenye maisha yako. Kizuri zaidi sisi wanaume hatupo kama nyinyi wanawake, kwamba wakiambiwa jambo au wakielezwa hisia za mtu basi wiki, mwezi, mwaka kufikiria. Mimi niseme tu niko tayari.
Siamini. Unaambia kweli upo tayari kuwa na mimi?
Niko tayari. Ila mimi
Nini tena? Nini tena?
maisha yangu magumu mno.
Hebu ondoa shaka katika hilo. Jiamini kwanza.
Yaani jibu langu tu unipa mimi nimefurahi, nimeridhika. Kwa mengine ya tajiri tu, kuwa na amani.
Anyway,
Inga nilikwambia mimi yule shemeji ukawambisha, angalia sana wanavyokumbatiana.
Ka bwana wewe, hapo mwanzo nilidhani muongo, kumbe kweli. Da.
Mimi nilikwambia wewe chinga kila kitu wewe mbishi mbishi. Si unaona? Ndio vile. Na wewe tafuta wako babu unye vitu kama hivi.
Na achana nao, lakini tunapata nafuu bwana wewe, sio tumeitwa kilabu hapa tunakunywa tu hii.
Hii inaitwaje hii?
Ah, na maji nayo najua mimi sasa nyumbani togwa.
Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa. Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa. Zali la mental limetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Sasa huyu mwanamke ninayekutana naye hapa siku ya pili ni mama au?
Ah, yule ni mwanangu. Kwa hiyo alikuwa anasoma Dodoma na hata hivyo amerudi nyumbani hapa kwa kusikilizia kidogo matokeo yake. Kwa hiyo yule ni mwanangu. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa lolote, itakuwa kwa atakuwepo hapa mpaka atafikia majibu yake itakuwa yametoka.
Yes. I'm fine baby. Bwana na wewe rafiki yangu nisikuite baby nini? Kwani si wote watoto bwana. Kwani kumuita baby mpaka yeye mwanaume bwana? Nasikia nikwambie kitu. Mimi jana nimefika nimechoka. Lakini nimekuta nafika hapa nyumbani baba kaniandalia vitu ambavyo amazing hatari. Yaani surprise la kufa mtu. Kanipongeza. Cha kwanza, nyumba kubwa imeisha. Pili, upande huu kaniwekea nyumba ya wapangaji afu kodi nachukua mimi. Yaani nina furaha kuzidi kipimo, nikwambia natamani hata ungekuwepo. Bonge la surprise. Alafu pia nimekumisi ndugu yangu. Nimekumisi ile kishenzi yani. Nimekumisi. Wewe unanisupport vingi sana. Eh. Ndio. We. Umo ndani? Ah, Mungu wangu. Ningekuwepo mimi jamani. Ah. Basi sawa, sawa, subiri. Nitakupigia. Subiri nitakupigia. Subiri.
Mambo.
Poa.
Unanikumbuka?
Yeah.
Ulini wapi?
Jana. Boda boda.
Kweli? Asa mbona nimekupa namba zangu afu hata hujanitafuta?
Namba yako ipo, nitakucheki.
Yeah. Sio swala namba. Anyway, tuachane na hayo mazali, nimekuona na itakuwa vizuri zaidi kuliko hata hiyo namba. Kama utojali, nilikuwa naomba tusubiri utakuwa hapa kidogo tuweze kuongea na kuomba, lakini kama utojali.
Salamu tumesalimiana hapa. Sasa unaambia tusogee huko tuongee. Kweli. Ongea na kusikiliza.
Ndio maana nikatanguliza samahani kwa kutokana najua muda wako nitakupoteza, lakini kwangu mimi ni muhimu sana. Nakuomba please, kama hautojali, nakuomba tena, narudia, japo dakika moja tu, nakuomba. Najua una haraka na mtoto wa kike upo kwenu, lakini nakuomba
Kwani shida yako ni nini kubwa?
tusogee hapa, utajua suni tu
Nakusikiliza hapa hapa.
hapa eneo la kwenu sio vizuri kuongelea hapa. Ndio maana narudia tena, nakuomba, najua nakukosea, ndio maana nakwambia tena, nakuomba.
Lakini si unajiamini kwa hilo jambo unataka kuongea.
Yeah.
Shida ya nini kwenda hadi huko?
Ah, sawa, sio swala, sio swala.
Ongea.
In short iko hivi,
Aha. Kwa hilo mbona imeisha hiyo, mimi nilikuwa sifahamu. Kwa kuwa umeniambia. Basi kila kitu kitaenda sawa bosi.
Kwa hiyo kama ndio hivyo nilivyokuambia, yule ni mwanangu na malengo naye kifupi.
Ndio.
Yaani na malengo naye, kwa hiyo nimetupa gharama zangu kumsomesha.
Kweli.
Kwa hiyo naomba unisaidie kwenye ulinzi, maana vijana wa hapa wana tabia za ovyo sana. Kwa hiyo naomba unipe kidogo ushirikiano Maendeka.
Ah, poa, mimi nitakupa ushirikiano. Yes, unajua na mimi kazi ndo zangu hizo. Mimi nitaleta. Na niliona kwa mtaani ili nalifikisha. Nikilipata naleta.
Basi haina shida, ila naomba ufanye hivyo maana mwanangu yule nampenda sana.
Poa, haina tabu hiyo. Mbona shaisha tena?
Kwanza nashukuru kukukuta hapa. Maana nimepita hapa mara tatu sijakuona. Samahani kwa hiki ninachoendelea kukwambia. Lakini kama sijakwambia nahisi nitakuwa nakosea moyo wangu. Sawa. In short wewe ni mtu mzima sasa. Haina haja ni tupite pite hivi. Sawa. Ila mimi mwanadamu pia nina moyo na nina hisia. Mimi mwanaume kama wanaume wengine. Nimejitahidi kuvumilia kutoka usiku wa jana tukuja leo, lakini sijaweza kutoboa kwa kweli. Nisiwe mnafiki kwenye hili. Kwa kweli jana nilivyokuona pale na nilivyokuchukua, naweza kusema ni mwanamke ambaye umeweza kuziteka hisia zangu. Na nimeshindwa kulivumilia hili. Na ndio maana unanikuta kwa sasa nipo hapa. So unaweza ukashindwa kuamini kwa sababu kwa muda mfupi sana nimekupenda. Lakini kaa ukijua mapenzi mtu anapenda kwa dakika moja. Si umenielewa? Na nachoongea hapa nikikwambia nakupenda na maanisha. Yaani kuna wanawake wengi sana hapa. Wazuri ni wengi, wanajua kuvaa, wanajua kupendeza na ni wakishua. Lakini kwa kusema ukweli sijabahatika kukutana na mwanamke akaziteka hisia zangu zaidi yako. Acha tu niwe muwazi kwenye hili. Nakupenda, nakuhitaji, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Nakuomba unisamehe kama utahisi nakukosea, lakini siwezi kuvumilia hili. Nakupenda si dhambi, hata na manabii wenyewe na mitume walipenda.
Sikia nikwambie kitu. Iko kitu sitaki hata kusikia. Kwanza dadi yupo ndani. Sitaki univurugie na baba yangu.
Sawa.
Niache.
Sawa, sawa, nakuomba. Sawa, nakuacha uende, lakini nakuomba basi hata kwa kuniigizia. Unipende kwa kuniigizia. Naomba unikubalie hata kwa kuniigizia. Mimi nitakuwa nimeridhika.
Wewe una akili timamu wewe?
Nitakuwa nimeridhika, haki ya Mungu nitakuwa nimeridhika kuliko kuniacha hivi. Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Sikia nikwambie kitu.
Nakuomba, nakupenda, nakupenda, nakuomba. Nakuomba na mimi binadamu.
Nitakuitia watu. Kuna mbwa humu ndani unajua eh?
Nina haki ya kupenda na mimi.
Subiri.
Hadi naisi na gundu mzee mwenzenu, kila mambo ni kiseti, nimegeuka mlinzi nyumbani kwenu, kila siku kwenye geti nilikufata mpaka Kigogo, kwenye shughuli yake mama Asha Moto.
Nikita, njoo mara moja. Mbona hivyo vipi?
I'm okay daddy. Niko sawa.
Maendeka. Huyo ndo mwanangu mwenyewe nilikwambia alitoka kusoma.
Aha, sawa, haina tabu.
Nikita, huyu ni rafiki yangu ama ni ndugu yangu? Kwa hiyo ni baba yako mdogo pia. Hivyo.
Habari zenu?
Ah, shemu vipi?
Wema.
Mmekula mmeshiba mpaka mmejisahau mwangalia watu.
Karibu na kazi wewe. Karibu sana.
Shakaribia.
Karibu mama.
Mambo. Poa.
Karibu basi kae kae.
Kukaa siwezi. Ila na mzigo wako hapa. Mzigo na haraka, tupoke mzigo wako.
Shukrani sana.
Ah, bwana wewe.
Na mimi sitaweza kukaa, unajua tena pale nyumbani dadi mkorofi.
Ila subiri nikavae mara moja nione.
We.
Subiri.
Okay.
Changamka bwana wewe, unachelewesha shemeji. Wewe tukashakwambia tayari kama atakuwa. Bah, bwana wewe. Basi mwanangu kaa chini.
Sasa panakataa kukaa ya nyumbani.
Hapa tunakaa tu mara moja.
Karibu bwana. Bwana wewe angalia huko.
Umependeza.
Basi umependeza bwana wewe.
Basi nipe tena mahali.
Ah, mwanangu acha masiara, mtu anakupenda kweli bwana wewe.
Adashi umependeza kweli, nikakukwentia mule mule mwanangu yani.
Kweli?
Umependeza.
Umependeza sana bwana wewe bwana.
Da, ndio hivyo.
Najua kumchagulia.
Dashi mimi umembatia sana bwana. Yaani umesize mule mule kabisa.
Da, asanteni bwana wanangu bwana, ndio hivyo.
Sasa mimi na haraka, naomba jambo fulani hivi. Hiyo hii
Nimetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale
nakupenda.
Asante.
na kuwacha watu wote
Jamani, bye.
Ah, poa bwana wewe.
Kwa hiyo unarudi nyumbani?
Nimekwambia nimetoroka tu nyumbani.
Ah, basi sawa, haina taabu.
Jamani, kuweni na amani.
Asante shemeji bwana. Sasa mwanangu chinga.
Ah, bwana wewe hela hii. Hiyo twende kilabu. Twende kilabu.
Sio mnaweza kwenda klabu, maisha yenu nyinyi magumu, wekeni pesa ziwasaidie kwenye maisha yenu.
Sasa tushajua mwanangu Dashi shemeji yupo na wewe ndo pale kila kitu kwa kuzingatia.
Hata kama hivyo.
Sisi tunatumia mwanangu, twende klabu ya siku ile.
Ah, kweli bwana wewe.
Wekeni hela hizo ziwasaidie kwenye maisha nyinyi.
Yule mwanamke usimwache.
Kama mnaona mimi sio nawashauri
Mimi mwanangu mimi shauri.
Oya bwana, mimi vipi?
Mimi naenda kupanda, ngoja nikaeke vyombo. Mwanangu tukitoka huku tunaenda klabu.
Fanya haraka bwana wewe bwana wewe. Ah, tuondoke kilabu sisi bwana. Ah.
bwana, hela weka hizo, maisha magumu.
Ila zabaki ndo anamaliza. Sasa subiri huyu mtoto. Nitamkomesha. Yaani ile jambo lazima lifike kwa babake kama lilivyo. Yaani siache hata chembe. Na akifanya siri na mjazia jazia na kidogo. No.
Zali la mental. Nimetokea kati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkale na kuwacha watu wote wakinishangaa.
Nikita. Nikita, na maongezi na wewe. Naomba njoo sebuleni tuongee.
Unasemaje?
Toka hapo ndo dharau hapo. Kaa chini pale.
Shida yako chini.
Ndio. Kuna matukio kadhaa hivi nimeyaona, ila kuna ile moja acha nikwambie limenikera sana.
Tukio gani?
Kwa mara ya kwanza nilikuona ukiwa uko na vijana kule. Unachukua hela za baba yako kiasi kikubwa kule cha pesa, umeenda kuzitupa kule. Hivyo ni akili gani?
Ha? Kwa hiyo wewe ndo father nikwambia unanichunguza eti? Si pesa za babangu zinakuhusu nini? Ndio ulicho nikaisha hapa chini. Eti
Ndio hicho nilichokuitia ndio.
wewe ni mojawapo ya hii familia. Niko mtoto peke yangu, unacheka eti.
Nacheka maswali yako.
Sikia nikwambie kitu.
Kwa shida yako nini labda? Maana nimekukatisha, shida yako nini? Unataka kufanyaje labda?
Yaani shida yangu nikwambie wewe, afu kitoka hapa niende kumwambia baba yako.
Hata aibu ni naenda kumwambia baba yako, sikia nikwambie kitu. Yaani ukisubutu kumwambia chochote baba yangu,
Utanifanya nini?
eti nitakufanya nini? Namwambia Maende kata kunibaka au ananitongoza.
Eh?
He nini? Ni za kwako. Koma na usinifuatilie. Yaani ningejua ni hiki nisingekuja hapa.
Kubaka tena?
Baby bro.
Poa, good.
Kama kaya kate.
Sure poa.
Da bwana ndugu yangu kwanza samahani kidogo.
Bila samani niambie.
Da baadhi nilikuwa nakuomba kwa hali ya jua hii, nilikuwa naomba tusogee japo hata pale kama utojali.
Sio unaniomba, nenda tuondoke tu.
Blaza, wewe mwenyeji sana humu ndani.
Mwenyeji sana yani tena sana.
Samahani lakini nachoenda kukuuliza. Kuna mdada humu ndani humu anaishi siku mbili hizi tatu. Unamhitaji?
Mdada. Namfahamu fika yule mdada. Na mimi ndo bodyguard wake, namaanisha mlinzi.
Ah, ndo bodyguard wake.
Yeah, ndo mimi.
Sawa sawa. Sasa mimi mtoto wa kiume mwezio unajua.
Of course.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongee kiume. Sikuvunjia heshima. Najua umepewa kazi ya kumlinda. Sawa, lakini natumaini na wewe lijali kama mimi.
Da fresh yeye nausikia.
Labda nikufupishe tu kutokana na wakati zako. Mimi yule mtoto na wiki tena tangu nimjue kwa macho.
Yeah.
Na kusema kweli ananiumiza sana akili yangu. Ila sioni msaada wowote wa kumfikia kwa ukaribu. Naishia naye kuonana naye hivi rodi na yupo busy sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unisaidie kwenye hili. Yaani sikutumi au sikwambii yani kama kuadi umeona, labda kusema ukanitongozea, hapana. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kupata nafasi mimi kuingia humo ndani tu. Basi mimi nitakuwa nimeshukuru. Nitakufanyia chochote unachokihitaji, kama pesa, kama zawadi yoyote, mimi nipo tayari kukufanyia. Lakini niingie humo ndani. Naomba unisaidie hilo blaza.
Sasa upo tayari kunifanyia?
Nipo tayari. Wewe chochote niambie, kama kiasi cha pesa chochote niambie.
Wewe una pesa gani ya kunipa mimi kwanza?
Ah, blaza, usiyemjua usimdharau.
Ngoja nyuma kuja na miguu, alafu useme oh mna pesa, lakini poa. Achana nayo, inawezekana zimejaa kuna ile wenyewe na sijui blue scarf sijui anahitaji.
Sahihi kabisa.
Hapa njia ipo. Yeah, njia ipo na njia getini pale unapita tu. Hawezi siwezi nikakurusha rusha kuna nimekuta ukuta getini pale unapita.
Getini.
Ila geti bwana hapo kupita kwake hapa bitu pite kwa plani, maana hapo yani mambo ukiharibu wewe tu mwenyewe nishaharibu kazi yangu hapa.
Kwa hiyo humo ndani unaishi watu wangapi?
Maana tupo watu watatu tunaheshimu.
Mbona naweza nikapata nafasi hapa saizi nikaingia?
Nafasi ipo mbona? Kazi mbili zote tu watu.
Basi chukua kwanza blaza amani.
Ah, poa.
Shukrani yako.
Ai, haina noma.
Nashukuru sana blaza.
Ai, mpaka hapo tena shona shukrani yako, haina noma.
Kwa hiyo tunaweza kwenda.
Yaani mtu inawezekana kwenda.
Basi.
Ila samahani kwanza kabla hujaenda ndani. Utulivu.
Kitu cha kawaida.
Ah, usijali blaza. Sawa.
Sasa mtoto jini azi sana. Akili nyingi kwelikweli. Ah. Sasa hapa sijapigwa kabisa hapa. Mwanangu wa bidii hii lazima nimfanyie sherehe. Sasa.
Blaza.
Vipi Mandeka?
Da, fresh kabisa.
Saizi.
Karibu.
Salama kwema? Karibu chini kijana.
Shukrani.
Karibuni.
Karibia mzee.
Oh, baby baby.
Mambo,
Shwari mpenzi mzima.
mimi niko poa, japo kidogo sijisikii fresh.
Imekuwaje hadi ujisikii fresh?
Kuna mtu kaniboa hapa nyumbani, kanikera kweli.
Nani wanasubutu kuboa mpenzi?
Kuna mtu tunaishi naye hapa nyumbani, ila nachokuomba, naomba uje kwanza, tutaongea ukija.
Poa, vipi lakini kuhusu hapo nyumbani napitaje?
Da, mpenzi wangu, naona unapenda kuuliza vitu vidogo vidogo. Umesahau njia unaopitiaje ile? Baba na yule wapo huko huko nyuma kabisa, huwezi kuona.
Ah, poa. Sasa nisubiri mlangoni, nikishapita hapo getini nikukute.
Upo karibu eh? Upo karibu?
Mi siko mbali, nakuja dakika moja. Kwa hiyo nikishapita tu getini naomba nikuone hapo nje, nisije tena nikupita ndani.
Aya, poa basi natoka.
Poa, I love you.
Nakupenda pia.
Mwah.
Mandeka.
Naam.
Mbona kuna ugeni nani?
Kaka huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo mambo mengine atajielezea mwenyewe.
Aha. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Toledo, mtoto wa tajiri Maniga Mpumalanga.
Ah! Mtoto wa tajiri Maniga Mpumalanga. Rafiki yangu sana, tumefanya kazi kipindi hicho sana. Karibu sana kijana.
Ah, shukrani.
Karibu sana.
Nashukuru mzee wangu.
Jisikie kama upo nyumbani.
Shukrani baba.
Rafiki yangu yule tumesoma sana.
Nashukuru.
Karibu sana. Jisikie kama upo nyumbani.
Sawa sawa, nashukuru mzee wangu.
Hapa ni kwako bwana.
Sawa sawa, shukrani.
Mandeka.
Naam.
Huyu utakuwa naye kwa jambo lolote hapa nyumbani. Sawa?
Ndio kaka.
Kwa hiyo Toledo, hapa nyumbani kwako muda wote, karibu hapa nyumbani.
Naam mjomba. Ah, shukrani mjomba.
Sawa? Sawa. Halo. Niko nyumbani, niko nyumbani. Ah, basi sawa nakuja. Nakuja. Samahani kidogo.
Ah.
Oh, Mandeka utakupo nayo?
Ah, sawa, haina taabu.
Ah, sawa sawa.
Chance ndo kama umeshaipata Toledo.
Tuache na hiyo chance. Umesema humu ndani mnaishi wangapi?
Watatu. Wewe ndo wanne.
Mimi ndo wanne. Basi kuna mtu kaingia humu ndani sasa hivi. Nisikilize mimi, sasa hivi kuna mtu kaingia humu ndani.
Ameingia vipi sasa?
Hapa tunapokaa tunaongea na mjomba hapa, kuna mtu kapita kule.
Hem, subiri mwenyewe kwanza tuangalie.
Nenda kamwangalie ndani.
Sasa umekuja. Na nikomesi. Afu nilijua.
Vipi, mbona umestuka? Are you serious?
Kabisa kuna mtu ndani.
Kachukue bunduki yangu. Kachukue bunduki yangu haraka.
Sawa leo.
Wewe Nikita.
Baba.
Nikita, naomba fungua mlango nakwambia. Na kama kuna mpumbavu wako mwenzio humo ndani, mwambie apige shahada kabisa. Mimi naweza kumpiga bunduki yoyote humo ndani, maana mimi nipo kwangu juu. Nikita, fungua mlango nakwambia. Fungua mlango. Mendeka, chukua bunduki yangu haraka.
Nikita, kuwa umeniita kwenu ili uje ushirikiane na ndugu zako uniue mimi, si ndio? Fresh.
Hapana.
Najua yote ni mipango yenu. Kikawaida haiwezi katokea hivi. Kwani mara ngapi nakujaga humu ndani na yugi chochote?
Nikwambie kitu mpenzi wangu, sikia nikwambie kitu. Kuna mtu atakuwa amepanga tu issue kufanya hivi.
Sema.
Nikita, nakwambia fungua mlango. Na kama kuna mpumbavu mwenzio, leo utanitambua. Mwambie kabisa apige shahada yake. Leo ndio mwisho wake namwambia.
Oh, wachinga. Kuna message nimekutumia haraka sana isome.
Fungua mlango nakwambia. Nikita. Nikita, fungua mlango. Fungua mlango.
Mpaka yapo.
Ah, okay sawa.
Mjomba, kuna wageni nje wanakuja.
Kuna wageni?
Eh, wanakuita.
Nani tena wageni gani huyo?
Kuna nini wafani wawili hivi wanakusubiri nje.
Ah, oh shit. Sasa inakuwaje?
Vizuri kwenda kuwaona kwanza.
Akina nani sasa?
Mimi sijajua mjomba, labda kuangalia.
Twende. Twende. Ehe, mna shida gani?
Ah, sisi hapa tumekuja kutafuta kazi tajiri, kama ipo. Sisi vijana vizuri tunachapa kazi vizuri yani. Au unasemaje Chinga?
Ah bwana wewe kweli sisi tumetoka mbali, tunatoka zetu huko wale tumekuja kufuata kazi bwana, kama kuna kazi bwana tusaidie bwana wewe.
Hamna kazi humu. Aliambia kuna kazi humu nani? Kuna mabango nimetangaza kama humu kuna kazi. Nani kaambia kuna kazi? Hamna kazi.
Majani majani hapo unatuambia hatuna, au unatunyima. Maana kazi zipo naziona majani majani.
Kweli.
Unasemaje Chinga? Majani majani sisi tunazoea ni fresh tu faza. Eti jamani, faza. Sasa huko majani majani eti jamani. Majani majani sasa huko. Faza sina kuuliza majani majani eti jamani.
Ya bwana wewe njoo.
Oh, brother, majani sasa hapa. Majani.
Yapo kibao.
Kazi zote mimi nafanya na majani yako wapi?
Wewe father njoo.
Faza. Njoo.
Sasa hawahitaji kulimwa, hawahitaji ndio.
Anabena
Sina kazi.
Ah, wewe majani kibao bwana. Ah, father bwana, mbona tufanya mambo mbaya wewe tajiri mkubwa tufanya sima zile kama hayo.
mimi nimekwambia mimi nizalika mwenyewe.
Ah.
Mbona hivyo?
Sisi tusaidie bwana, sisi tuna ziki.
Andika.
Sisi tuna ziki.
Mbona mimi sielewi ya?
Watu kama hao usiwafungulie geti.
Hamna, sikujua mjomba. Sikujua.
Inakuwaje sasa?
Oa, oa, oa.
Kwa nini umetoka wapi bwana?
Oa, wewe.
Oh, chinga.
Wewe.
Chinga.
Wewe.
Chinga.
Oa, tokeni bwana.
Chinga njoo.
Ah, bwana wewe.
Ni vibaka huwa. Ni vibaka.
Chinga, achana nao.
Ni vibaka.
Sawa bwana, sawa, sisi tunaondoka.
Oa, tokeni bwana.
Msiwafungulie fungulie mageti watu wengine hao.
Kaka si tulikuwa wote ndani. Ni huyu
ऐ जिंदगी ना जला हाथों को यूं छूने दे, कोई खुशी किस्मत ने यूं छोड़ा।
Kaka, samahani kwanza kwa ile issue ya jana iliyotokea. Sione kama kichwa maji labda nimekuongopea nimekudanganya. Unajua yule mtu ni kweli ndani alikuwepo. Umeona? Ila sasa wale vijana ambao wawili waliokuja pale, wale ndo wamemtorosha yule ameondoka.
Inawezekana kama ni kweli. Maana hata wale vijana jana nikawa sijaelewa elewa.
Sio
Yaani hata action zao walivyokuja nikawa sijaelewa elewa. Yaani kama jambazi si jambazi, vibaka si vibaka. Yaani inawezekana kama kweli hilo swala.
Ndio hivyo kaka.
Maana inawezekana hilo swala, maana hata mimi mwenyewe kidogo kasielewi elewi.
Hebu kanitie Nikita yule.
Sawa kaka.
Sawa dadi.
Kwa Nikita hapa sio vyema, lazima uje kusalimiana naye, hata mpeane mkono hivi. Itakuwa vizuri zaidi.
Basi hata kwa kuniigizia, unipende kwa kuniigizia, naomba unikubalie hata kwa kuniigizia, mimi nitakuwa nimeridhika.
Wewe una akili timamu wewe?
Nitakuwa nimeridhika, haki ya Mungu nitakuwa nimeridhika kuliko kuniacha hivi na kuomba, na kuomba, na kuomba, na kuomba, nakupenda, nakupenda.
Sikia nikwambie kitu. Ah ah.